Sawa baba, mimi nakuelewa, lakini najitahidi nashindwa. Sijui nifanyeje.
Jambo la kuzingatia mwanangu, katika maisha yako ya mahusiano, usikubali mtu akwambie loge mmeo. Mapenzi sio kulogana. Pambana mpaka tone la damu. Umwambie kama mimi na mama yako, mpaka tunafika umri huu tumepitia mengi. Kwa hiyo huwezi kuishi kama malaika tu siku zote. Kweli mitafaruku ipo, lakini asikudanganye mtu akatokea akasema eti loge mmeo. Dawa inaenda ukali wake, baadaye unafikia mwisho. Ndio vindu vyombo mahusiano wadao. Lakini mambo kulogwana wapi unda nkonto wao. Unaelewa?
Baba, unajua mimi najitahidi sana kuvumilia, lakini mume wangu haonyeshi kubadilika. Ndo kwanza anazidi. Sasa unajikuta ninavumilia mpaka na mimi.
Unaichekesha kweli. Tulisha kumechoka. Ba. Yaani ndo yenyewe tu, yaani hata miaka mingi haijafika eti nimechoka, umechoka nini? Watu wanakaa miaka 40 wanavumilia mengi. Mwanangu, kuwa na moyo jasiri, chukua moyo wangu bwana. Wewe umefanana na mimi, mbona hujalishi moyo wangu bwana? Kuwa na moyo wa ujasiri, pambana, muombe Mungu wako. Mwanamume anataka kulelewa kama mtoto, jishushe. Sio umepanda juu na wewe unapanda juu, utadondoka.
Baba, unaonaje kama nikidai tu talaka yangu nikarudi nyumbani kupumzika?
Hakuna kudai talaka. Talaka hata Mungu anakataa. Hakuna kitabu chochote kinachohusu mtu kwamba talaka. Nisikilize, mimi mtu mzima mpaka nifikia na madevu yote yanabadilika rangi hapa. Nimeona mengi. Usikate tamaa. Unapoona mateso yanazidi sana, ujue neema iko mbali, inakaribia. Kwa hiyo wewe kuwa mpole, muombe Mungu wako, kuwa romantiki. Mmeo akija mpokee vizuri, hata kama amenuna mchekeshe kidogo, mpikie chakula anachopenda kile, atajirekebisha, kwa sababu hata kama anaenda huko ataona, mbona mimi yule mwanamke tankosea, lakini mbona design hapandi juu anashuka chini tu. Mwanamume anataka kunyenyekewa bwana. Hata mimi mama yako alikuwa akinyenyekea nilikuwa najisikia furaha. Jamani, mpaka nimemkumbuka mke wangu. Pambana. Tumia mbinu hii niliyokuambia, mpende tu, kuwa mpole, muombe Mungu wako, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Semeni.
Sawa, mimi nimekuelewa baba, nitajitahidi kufanya hivyo.
Sawa sawa. Baba yako nipo hapa. Siku moja utacheka utasema baba aliniambia we. Muone sura yake. Kopi yangu kabisa. Najiona sema mwanamke ni mwanaume. Semeni bwana.
Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo, mpaka na shanga.
Unajua nimekaa nimefikiria kitu mpenzi wangu. Kadri siku inavyozidi kwenda nazidi kukupenda.
Eti?
Naamini. Yaani nafikia hatua hata nikiwa kule nafsi yangu inakuwa haipo huru. Alafu yule mwanamke sio ananiroga, yaani nikikaa naye moyo unanienda mbio tu. Yaani najisi kama niko wapi sijui.
Bora mume wangu umeliona hilo. Mimi mwenyewe nataka nikushauri muda, sio muache tu niwe mimi.
Ninachotaka ukifanya, kwanza nataka kuhamisha nguo moja moja. Ehe. Nahamisha nguo alafu nataka nikuoe.
Ndio maana nazidi kukupenda. Yaani muda wote nikikaa akili yangu na mimi kwako tu. Yaani sijui umenifanyeje.
Tena akitaka nichanganye sasa. Ajifanye mkali katika hilo swala. Kwa sababu hata dini inaniruhusu mimi niwe wake zaidi ya mmoja. Sasa yeye nani apinge?
Ukimwacha yule ndio itakuwa afadhali. Kwanza utakuwa huru na mambo yako. Alafu unaona yani muda mwingi unakuwa na stress. Ukishaongea naye tu stress juu. Kitu kizuri muache. Achana naye, mimi si nipo.
Sio nimpe talaka, sio eti nishauri nifanyeje?
Na hilo ndo la maana.
Nimpe talaka.
Bora umwache tu, maana nafsi yako ipo huko. Unajua baby, ndio jambo la maana.
Eti.
Sasa yani naona kama nyingi ya wiki. Ingekuwa kesho asubuhi ungeenda ungemfukuza.
Basi mimi nitakachokifanya nitamtafutia sababu yoyote ile kijinga jinga. Namtandika talaka tatu.
Mimi hali anayopitia huyu binti mimi siriziki nayo. Nikwambie tu ukweli. Hivi kwa nini umuonee huruma lakini? Kwani wewe una shida gani? Au hii nyumba unavyoiona nzuri namna hii, ushamba kakangu umekuzidi wewe. Hebu tuache hayo mambo bwana. Sasa hivi kuvumilia hakuna. Haya mambo yamepitwa na wakati. Mambo ya kuvumilia shida eti kwa sababu anaishi vizuri nini? Hapana kaka. Mimi sikubali. Ushauri wangu tu huyu binti adai talaka yake, arudi nyumbani.
Dada, sikiliza vizuri. Huyu mimi mwanangu kabisa nampenda sana mwanangu Semeni. Umeelewa? Na ninavyoteseka hivi si kama napenda. Ila hilo swala la talaka mimi ndo sitaki. Huyu apambane tu. Umeona? Kwenye maisha changamoto lazima. Hata matajiri unapitia machangamoto. Kwa hiyo apambane, vitu vitakaa vizuri. Leo hii kisema dai talaka, ndo angapi atadai talaka? Atolewa tena mwisho siku atataka talaka, atakuwa na talaka ngapi? Ataitwa mama talaka.
Kaka, mimi sijakuelewa bado. Mimi ninachokiona wewe unampendelea kwa sababu yule mwanaume mwenzio, eh? Kwa sababu ni mwanaume kama wenyewe, wanaume mna mambo ya kupendeleana. Mimi sipendi iko kitu. Mimi sikatai. Sikatai kabisa. Ndoa ni jambo la heri. Nani asiyejua? Tunajua hilo, lakini kwa kweli hata kama ni jambo la heri ndo ateseke, aendelee kupata shida, apitie mateso, si tuseme tu tung'ang'anie jambo la heri? Hapana, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi kikitu. Amevumilia sana huyu kaka, wewe mwenyewe unajua.
Kweli sikatai. Mimi ni shamba kuja mjini kushika mambo yangu. Mimi sio kijijini, lakini sifanyi hivi eti ni kwa sababu ya kasiri hii nipate kukaa hapa. Hapana. Mimi natetea haki. Sio kidogo tu kimbilia talaka si jambo zuri.
Kama anapitia mateso ambayo yamezidi kiwango, basi naye ana haki ya kudai talaka yake. Licha kwa Mwenyezi Mungu talaka hataki kuisikia.
Sasa dada, nakwambiaje? Nakuahidi kitu kimoja. Mimi nipo hapa sitoki mpaka ndoa ya mwanangu itasimama. Utakubali tu.
Sasa mali ninakwambia hii hapa, mali mpya. Mtoto bado mbichi, mali safi. Nadhani mwenyewe unaiona mali inalipa. Sina longolongo. Geuka kuone. Geuka mtoto akuone msichana. Changamka msichana. Ah, muone. Muona mali hiyo?
Sada, hivi upo serious kweli? Ni nini unanionyesha hapa?
Jamani, si ndio mali mpya tulelewana au?
Oh, come on. Hivi mimi sio vitu vyangu. Vitu vyangu wewe unavijua vizuri. Mimi napenda misambwana, mabonge mabonge, mishangazi. Sasa wewe unaniletea kimbaumbau, mimi nakapeleka wapi haka?
Unatakiwa ufike sehemu ubadilike. Kila siku mishangazi, kila siku mishangazi. Mimi biashara yangu naita tofauti tofauti. Ninachoangalia mimi ni pesa. Sasa kujua wanene, sijui wafupi, warefu, nachoangalia nini? Mimi ni pesa. Leo nakuletea kitoto kidogo cha 2000, kesho nitakuletea mshangazi hata ipatikana ndio wewe jamani, kwani una shida gani lakini mbona ubadiliki? Badilika.
Labda nikwambie kitu. Wewe unachotafuta ni pesa tu. Lakini mimi natafuta furaha yangu. Na furaha yangu mimi ni mishangazi, watu mabonge mabonge, wenye minyama minyama. Sio aka kimbaumbau haka. Sasa yani hivyo ulikuwa ufikirie kwamba mimi natoa pesa ili nifurahishe nafsi yangu mimi. Nitafutie sample ninayotaka mimi na sio aka kimbaumbau.
Sasa ndo unaondoka. Kwa hiyo
Baki naye.
makubwa.
Dada, kama sijaelewa, ina maana ulikuwa unataka kuniuza?
Wewe umekuja mjini kutafuta kazi hapa. Mamako si anaumwa? Wewe umeniambia unataka pesa ukamtibia mamako. Sasa tuliza kichwa. Huu ndio mji wa Dar es Salaam. Si unanielewa? Tuliza kichwa, tuliza akili. Wewe unataka pesa? Kazi utapata? Si unataka kazi? Hii ndo kazi. Yaani hii ndo kazi na mimi ndo mgawa kazi. Nadhani unanielewa. Hapa tujamalizani ndo kwanza tunaanza. Wapo kama hawa hivi. Huyu sikakukataa, wapo wengine ambao watakukubali. Wewe ni pesa, utabadilisha maisha yako. Wewe ulitaka kazi. Nakupa kazi. Mimi ndo mgawa kazi, utapata hela utaenda kumtibia mamako. Umesikia?
Ah, tuondoke. Tosha kukataa. Kimikakaa tukione.
Asa jana ulinifanyia nini? Yaani ulinitopa nyumbani kunipeleka kule, mimi kwa michongo yetu imetiki nini fresh, tuingize hela. Unapeleka kwa mwanamke malaya. Wanawake ambao wanajiuza. Kiukweli yule ulinikosea sana. Yaani unazidi bado kunikosea. Katika wanaume ambao wanaheshimu hisia zao, mimi namba moja. Nampenda sana Subira. Haijalishi anipendi, anihitaji, lakini bado nampenda. Na nitaendelea kumpenda leo, kesho mpaka na baadaye.
Na kweli brother, nimekaa chini nimewaza, na mimi nitakuwa nimekosea pakubwa. Ila tu kitu cha muhimu na kitu ambacho nataka nikwambie, mimi nimeshakosea. Na siku zote hakuna binadamu aliyekamilika. Kila binadamu ana matatizo yake. Ila tu kitu ambacho nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu ya kitu kimoja, kuweza kupambania wewe. Lakini mimi ya bila kujua kumbe nilikuwa nakosea. Ila tu kitu ambacho nataka nikwambie, naomba tu nisamehe. Kwa sababu mimi mwenyewe nilitaka nikutoe kwenye mawazo kutokana na yule mwanamke anapokutesa hivi, anavyokuhangaisha, kila muda unamwaza yeye. Kwa mimi mwenyewe najikuta naumia sana. Ila kama rafiki yangu, na mimi sitaki kabisa nione urafiki wetu unavunjika kwa kutokana na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea hapo jana. Ila tunaomba unisamehe. Mimi sina maneno mengi.
Haina shida. Lakini nakuomba. Usije tukarudia. Yaani unaona mpaka nimefikisha umri huu. Hata siku hii, hata siku moja sijawahi kwenda kwa wanawake wanaojiuza.
Mimi nakushukuru kwa sababu umenisamehe kabisa naye kwa moyo mmoja.
Haro. Unioni wapi shoga yangu? Nimetulizwa. Dada we. Yaani nakwambia nimepata danga hilo. Hebu njoo jioni. Mama we kanipangia nyumba nzima. Sina kwa kwenda, mtoto nimetulia. Mama mjengo. He? Unaniuliza mimi kumpata wapi? Hebu toka na wewe ujitokee. Umekaa ndani tu ka utumbo. Mwanzo pita pita zangu. Siku hiyo kigari kimesimama dada. We. Nilishaanza kudharau. Kumbe mtu wa maana, bonge la danga. Siwezi kuiachia hii nafasi. Ya? Kama mwanamke mimi inanihusu. Kwanza kwa mke wake anafurukutaje? Hivi unajua mtoto wa Kiluguru? Leo unajua matusi yangu mimi. Ah, so mvivu. Siwezi kuwa mnyonge. Ha? Dada hapa furukuti. Na katoka kaenda kazini, akirudi ni hapa. Hata uko kwa mke wake hana muda. Hapa kafika. Chezea Uluguru wewe. Ah. Sasa kanifunda mimi kwa ni msungo. Mimi nimefundwa bwana wewe. Hebu njoo kwenye mjengo. Acha ushamba bwana, hebu njoo.
Mnavuta mijani mipapai sasa mnasema bangi. Bangi tumevuta sisi kipindi hicho. Yaani tumevuta sisi kipindi hicho. Hii sasa hivi sio bangi rafiki yangu nakuambia kweli. Sasa hivi wanachanganya na vitu vingi sana. Oh, wengine wanakuambia bangi si unachanganya na mavi ya mtoto, si bangi unachanganya nini? Uongo. Yaani mwenyewe tu mmea ule kuna mazingira yake ambao ukikuwa umekuwa katika mazingira hayo. Sawa bwana. Ukini unakuta yani kijiji kifupi kama kucha hivi lakini mnavuta watu 30 40.
Ah.
Zamani na wote mnachanganyikiwa, lakini sasa hivi mbeja mpapai hiyo. Eti bangi refu hili unavuta peke yako mtu hata kama akili.
Kwa ndo vitu vyako hivi au sio?
Sisi tumevuta kipindi hicho. Sasa kulikuwa na mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Mbwabwela. Huyo Mbwabwela anakwambia yeye anataka kijiweni akatukuta masela pale. Oh, vipi? Ah, mimi nishapiga sana. Haya. Kapiga moja tu tap, mtu anataka kuondoka mwanangu anakuta bonge la hatua kalipiga tishi. Yaani karuka njiti ya kiberiti alijua gogo.
Maana hiyo ina tabia kama mtu hujawahi inakuza kitu kidogo inaonekana kama kikubwa. Kwa sisi wenyewe tulipachika jina tukae tunaita microscope. Unaona? Tukaenda microscope msubu. Tumevuta sana kipindi hicho. Sana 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 sana. Sana. Yaani na mmoja ukizungumzia watu ambao hawawezi kuathirika na bangi na uvutaji wao ni wa hali ya juu. Mimi kwa mfano mimi nimeanza kuvuta tangu nikiwa mdogo sana. Kwa sababu kwanza sisi babu alikuwa analima kipindi hicho. Unaona?
Alikuwa analima bangi.
Walikuwa analima. Analima. Na ardhi yako sisi ilikuwa ni hatari. Analima. Sometimes unaweza kukuta hata piga piga kidogo hapo.
Baridi.
Hiyo yenyewe umechanganya usije ukanipa mimi kifua tu hapo.
Hii yenyewe mwanangu.
Bangi wanavuta mtu hata nani hamna.
Unaionaje? Si yenyewe?
Hamna kitu. Unaona bwana. Kuna jamaa yangu mmoja ananiambia wewe kuna ngoma yake anataka tuirekodi. Tufanye collab. Sasa mimi ma studio yenyewe huku haya bado hajakaa vizuri. Nataka rekodi kwa studio za mjini. Jamaa na kali yani. Unajua? Si huku kwetu ni mjini ni town, lakini kuna miji ambayo yani imekaa kama Paris, Ufaransa na nini kila kitu kina.
Uhakika.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo ndo mwendo mwanangu.
Unakuta wazee wa zamani wameficha dhahabu. Wadudu wanaoganda ukutani hao wenzao wanatumiaga kuweka vitu vya maana. Shida yeye mwenyewe hajasikiliza. Lakini ilikuwa ni mtu ambaye anatakiwa kuwa makini. Unamwambia kabisa kinji kitile ngwale, usiende huko, hiyo ni hatari. Unasema maji kwenye bunduki, eti maji. Watu
Oya babu vipi? Oya. Oya. Vipi babu, ushaanza kudata ni?
Unataka nini wewe? Mimi naongea vitu vya maana. Wewe ulikuwepo.
Mbona sikuelewi?
Kwa sababu muda mwingine hata wewe akili yako ifanye kazi, uangalie kabisa mwenyewe. Ule pale ni uwanja wa taifa. Maana kila mtu ana sehemu yake pale. Ah, mimi nikiamua nende nikanye kwa ile eneo anaonishika nani?
Mimi nahisi wewe ushaanza kudata. Wewe hujawahi kuvuta bangi.
Nikuta bangi gani? Kwa hiyo unachokiongea hapa hakina maana.
Hakina maana hujawahi kuvuta bangi babu.
Au unataka kuamini kama mimi nina nguvu nivunje hapa? Hii, nipige ni sasa hivi nipasue hii tofali ukuta uingie ndani.
Oya babu, mimi naona unanicholesha tu hapa. Wewe vipi babu?
Mimi naamua tu siku moja dada zangu pale Kariakoo pale watu ondokeni kwenye uwanja babangu, watu hatutaki. Naruka sarakasi moja na cha ushuzi juu.
Ifikie hatua uweke heshima kwangu. Kumbuka mimi ni mama yako mdogo. Baada ya mama yako ni mimi. Mama yako alivyofariki aliniachia husia kwamba mwanangu mlee. Leo hii Samiri unanidharau. Mtoto wa watu ameniambia mambo mengi sana. Mengine haistahili hata kuniambia, lakini ameniambia. Hiyo yote ni kwa sababu ya uchungu. Unamnyanyasa mtoto wa watu. Hivi utampata wapi mwanamke mzuri kama huyu, mwenye heshima na adabu? Eh? Zunguka kote. Mwanamke kama huyu hutompata. Amekuvumilia. Mangapi machafu unamfanyia na anavumilia.
Ifikie wakati mtu akikuheshimu na wewe mheshimu. Naona sasa una disrespect. Umekuja kwangu umenitembelea, ni baraka kutembelewa na wageni. Nimefurahi. Lakini sasa huku kwingine unapokwenda naona kabisa unaenda kunivunjia heshima. Masuala ya mimi na mke wangu yanaingiliana vipi? Hizo ni personal issues. Masuala ya mimi na mke wangu na familia hayakuhusu kwa sababu umekuja hapa kututembelea tu. Hayo mengine achana nayo.
Ikiwa unakosea nisikwambie. Hata macho yangu mawili yakiwa yanaona makosa yako nisiseme. Si ndio? Umekuwa sasa eh? Umekuwa eh? Umeiva. Sasa hicho kiburi chako Samiri kitafikia mwisho. Mimi unanidharau leo, ila ipo siku utakuja kunikumbuka maneno yangu haya.
Oh, Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukaji mwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungwa nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, minalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo